Rais wa Young Africans amesema regardless na yote usajili waliofanya na mambo yote, wao target ya kwanza ni hatua ya makundi msimu huu,
Na
na wanacheza dhidi ya Benguela.
unajua mi kidogo Yanga unajua sometimes mimi wananichanganya. Kwa level ya Yanga si kusema tu ni makundi, wakati timu ishafika robo finali kwenye michuano ya klabu bingwa, au sasa hivi wanarudi tena nyuma, wanataka tena group stage, ni kama wanajirudisha nyuma wenyewe. Yaani wanaweka malengo ambayo yanasababisha wachezaji walale. Au ndo kama ile unajua kuna wale watu wanasema kuna mtu anataka apewe nyuma sifa za nyuma ya pazia, kwamba hataki yani anajifanya kama kitu anataka kumbe anataka. Ila anataka asikuoneshe kama anataka, ili baadaye akikipata hicho kitu uanze kumsifia. Kwamba unaona hawa labda lengo ilikuwa ni hivi, kwani kwa mfano nirudishe kwa Yanga yenyewe kwamba ni timu ambayo inataka kuzidi hatua ya makundi, lakini hawataki kuweka wazi kwamba anataka kuzidi hatua ya makundi. Ili akizidi hatua ya makundi watu warifaa kusema kwamba malengo yao ilikuwa ni robo ni makundi tu, kwa hiyo robo finali hata kama akitolewa, lakini target ilikuwa ni makundi, umeelewa? Sasa kwa timu ambayo imewahi kufika hatua ya makundi kwa hatua ya robo finali, ikija kusema tena target yao ni kufika hatua ya makundi, ni kitu ambacho kidogo kinanifikirisha kidogo. Inawezekana walifika kwa bahati mbaya kipindi kile, inawezekana ndio maana hawaoni kama wana huo uwezo wa kufika hatua ya makundi ya robo finali tena kwa mara nyingine. Inawezekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo mimi binafsi kinanichanganya. Nafikiri Yanga kwa level alionayo sio tena kuishia hatua ya makundi. Yaani Yanga watakiwa kuwaza nusu finali sasa hivi, sio tena hatua ya makundi. Yaani hatua ya makundi tuwaachie Azam FC, KMC na timu zingine za Tanzania ambazo zinataka kuqualify. Lakini kwa Simba na Yanga sasa hivi tunapaswa kuizungumza nusu finali, finali pia kwenye klabu bingwa, kwa sababu zote zishagonga finali kwenye kombe la shirikisho. Sasa umecheza finali kombe la shirikisho, umecheza finali robo, umecheza nusu robo finali kwenye klabu bingwa, halafu unakuwa tena unatuambia target yako ni robo finali makundi kidogo.
Msimu uliopita tu ulikuwa makundi eh?
Ndo aliishia hapo.
Na ilikuwa kidogo tu atoboe.
Msimu wa nyuma yake kumbuka alifika robo finali.
Robo finali.
Sasa kidogo unatupa mashaka kwamba inawezekana hata mara kwanza unafika ulifika kwa bahati mbaya. Yaani ulifika kwa bahati, haukuwa kwenye hiyo quality ya kufikisha hapa. Lakini tunavyoiona sisi Yanga haipasi kuwa na target hizo. Wanakutana na timu changa sana. Ule Benguela ni timu changa mno mbele ya Young Africans. Ni timu ambayo ina miaka 6 tu tangu imeanzishwa. Kwa hiyo sio timu ambayo ni ya muda mrefu. Lakini timu ambayo inatengenezwa. Yaani hata msimu uliopita ndo msimu wake bora zaidi tangu imeanza kucheza kwenye soka la Angola. Na unajua hii ni timu ambayo hata kupanda daraja ilipanda baada ya timu moja inaitwa Benfica de Agosto kushushwa daraja. Ilivyoshushwa daraja ndo hawa wakapata nafasi ya kupanda ligi kuu. Kwa bahati tangu wamepanda sawa hawajawahi kushuka tena. Wameendelea kubaki pale pale, na msimu uliopita ndio ulikuwa msimu wao bora kweli kweli. Wakipata nafasi ya kushiriki kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo kidogo ni timu ambayo huwezi kulinganisha na Yanga, yani hawakaribiani hata kidogo. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini kwamba kwa Young Africans wana kila sababu ya kupata matokeo mazuri.